Na kusalimu ndugu yangu popote ulipo, karibu sana kwenye hii YouTube channel yangu ya Amisi Hassani Tygo. Langu jina ni Amisi Hassani bin Tigo alo bochona nyakyondalo MMMCC Sumaro kutonshwa lao. Napatikana hapa Des Moines, Iowa. Kama ndio mara yako ya kwanza kukliki kwenye hii YouTube channel, tafadhali naomba usubscribe, ushare hii video na ucomment. Na kama ndio mara yako ya pili au ya tatu au ya nne, naenda kusema asante kwa wote tayari ambayo umesha subscribe. Karibu sana. Leo nakwenda kutoa simulizi au historia ya kweli ya maisha yangu. Siku zote la charité bien ordonnée ça commence par lui-même. Hii ni historia ambayo ilitokeaga kabisa. Ilitokeaga katika maisha yangu na nakumbuka mwaka ilikuwa mwaka 2005. Mwaka 2005 bwana, unajua mimi nilikulia pale D1. D1 class 4 parcelle, pale ndo tulikulia pale miaka yetu yote pale. Sasa kipindi tuko tunakuwa, unajua siku zote vijana ambao huwa wanaishi pembeni na soko. Soko hivi nyie mnaishi pale. Mko mnaona vitu vinaingia vinatoka, magari yanasepa na kuingia. Hela, zile movement za kibiashara biashara, movement za pesa pesa. Unakuwa unaonaona. Kuna muda huwa tunachanganyikiwa. Na wazungumzia wale watoto ambao wanaishi pembeni na soko. Na ndio maana utakuta wale madogo wa mwizi mwizi, wa mwizi mwizi wengi walikuwa wanaishi A1, B1, unaona D1, watoto wa mwizi mwizi, wale watoto wa mwizi mwizi. Hivyo kwa sababu mazingira ya soko soko, movement za hela hela, fujo nini, wanazunguruka zunguruka msoko kukokota vitu nini, bwizi bwizi. Hiyo na sisi na mimi binafsi iliniathiri kwa namna moja ama nyingine. Nilikuwa nishaanza kuwa na hiyo hali ya bwizi bwizi. Tena baba yangu ni mfanyabiashara. Na kuna muda alikuwa anaturuhusu kumfanyia biashara yake mle sokoni. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya ma movement za pesa pesa. Kwa hiyo akili yangu ikakuwa ni mtu wa hela hela tu, yani mimi ni makoto makoto tu. Ndio maana hata ilinipelekea kuanza yumba kimasomo. Kikweli mie akili ya shule na kuaga nayo, akili ya shule na kuaga nayo. Na hata ya huku mtaani huwa niko na jikaza kukuwa na akili ya mtaani. Wale ambao walibahatika kusoma na mie popote mlipo mnajua sidanganyi. Kama nilikuwa sipati mbele yako basi nilikuwa napata nyuma yako kidogo. Nilikuwa na akili kumkichwa, akili zipo kabisa zimelala hapa. Mpaka kuna mwanafunzi wetu aliniulizaga au kuendelea na masomo? Akili yote yenye uko nayo inalala hapa. Mambo agumu, mambo agumu. Sasa nisikupeleke nje ya mada au nje ya hii topic. Baada ya kuwa unaishi pembeni ya soko, unakuwa na akili ya bwizi bwizi, akili ya uzurumati, akili ya unyang'anyi unyang'anyi. Hivyo tu. Kuna kipindi wafanyabiashara kutoka Kigoma, Mwanza, Bukoba walikuwa wanakuja pale kurangua chakula. Kwa maana ya kile kipindi bado tulikuwa tunapokea mahindi. Wananunua mahindi, maharage, vile vitu vyote vya mpokelo walikuwa wananunua, wanasafirisha huko kwenda kufanya biashara yao. Kwa gari nyingi bado zilikuwa zinaruhusiwa kuingia kambini, zinapakiza mzigo wa marobota, robota wanapeleka. Sasa kama watoto wa mtaani, la hapana, mimi siko mtoto wa mtaani. Nilikuwa na wazazi wangu, tena nilikuwa nakula mzuri. Mzee wangu alikuwa analeta mikeke, mwike mzee Bibora. Nilikuwa nakula fresh, sihangaiki na kitu, tulikuwa hatuna maisha mabaya kiasi hicho. Ni hivyo tu bukaramusi tu. Sasa kipindi wale wa Mkungwe wako wanapakiza pakiza ile mizigo hapa, wale wa Mkungwe wanapeleka mizigo maana moja. Sasa wale mabosi, mmoja wa bosi alikuwa ni mama fulani hivi. Aliangushaga pesa. Hii ni true story kabisa. Mamangu kama yuko na kumbukumbu nzuri anaweza kukumbuka. Na tunavyoenda huko mbele kuna marafiki zangu ambao wanaweza wakakumbuka ili tukio. Katika kupita pita akaangushaga pesa 70,000. Unaona 70,000 bile bidimile bidimile bya mkubwa. Mnakumbuka bile bidimile bigayare.
Akaangusha. Sasa tulikuwa watoto wengi pale. Tulikuwa watoto wengi. Ambaye alikuwa kwanza kuona zile pesa alikuwa ni mie. Nikaendaga pale nikaziokota. Nikazingiza hivi munguo hivi, mkapitula zile kipindi bazazi wetu walikuwa wanatununulia makaptula za 150. Zile kaptula zinapigwa fasta fasta mle mle msoko vile. Zinawekwa tu, zinawekwa ye bandage. Zilikuwa zinaingiziwa kamba humu ndani hivi. 150 za chipu kabisa. Unaingiza hao mpapo, nikaingizaga hizo pesa hapo. Alafu nikakaa pembeni tu pale pale tu. Nikaanza kuangalia movement ya yule mama kama anajua kama aliangusha pesa au kama wale wa mkungwe na wengine watoto watoto tulikuwa tunashanga shanga pale labda waliona kama niliogota. Nikaona hakuna mtu mwenye na respond, yani taole weekend. Huyo mimi nikaanza kujikata mdogo mdogo. Najikata huku naangalia. Huu ni mtego, najikata huku naangalia. Nikafika kwa, ilikuwa pale kusoko kupembe hivi. Nikafika ngambo za mzee marketing pale, mzee wa mabeskeli na vyuma vya pikipiki. Nikakaa kwa kibambazi, nikakuwa nachungulia. Sasa muda ulivyoanza kwenda, yule mama niko nachungulia tu, niko naona pale. Hela tayari ni ziko humu mfuko humu ndani mwa kaleso. Yule mama akaanza kuhangaika, niko namuona. Unaona mtu huko kwa mbali, lakini unaona mtu anazunguruka zunguruka, anajisopa sopa, anajisopa sopa. Yaani anaanza tafuta sasa ile hela 70,000. Kumbe gangi ni huo mshiko nisha uokota niko nao hapa. Sasa unaona sasa shetani sasa gisi anakuaga na akili yake shetani. Mungu akaniambia, si unaona gisi yule mama alikuwa anahangaika, unajifikiria aje wewe ndio umrudishie pesa zake? Akili ya kishetani naye inaniambia hivi. Shetani popote popote ulipo ndo hivyo bwana. Wewe mizigo yote utaibeba. Shetani akaniambia, wewe si mnasemaga Mungu hapanagi kwa mikono. Sasa wewe haukupewa kwa mikono, umejiokotea halali yako hiyo. Kwa hiyo hapo shetani hawezi akazidi Mungu nguvu. Lakini ndio hivyo, hizo pesa nikasepaga nazo. Mie huyo mule muede kona makona makona hivyo niko natetemeka, hela ni kubwa, kipindi hicho hela zilikuwa ni nyingi vile. Nikapasua ede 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 ti, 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 nikafika mpaka ku CBR. CBR ilikuwa bado haijakuwa na ile lupango. Hiyo mwaka CBR ilikuwa haijakuwa lupango. Nikaingia kwenye zile choo za CBR. Nikaanza kuhesabia. Hapo ndo nilijua kama ni 70,000, maana nilikuwa sijui kule kote zilikuwa ni hela tu nyingi zikiki umbe bini. Nikafika ku CBR. Ku CBR nikaanza kuhesabia. Niko mchoo hapa hivi, unajua unaikala mchoo au jisaidii wala nini. Naanza kuhesabu. Moja, mbili. Si niliwaambia hapo nyuma mimi nilikuwa na akili ya shule, kwa hiyo hata kuhesabu hela ni kitambo tu. Nilikuwa muni muni mjanja mjanja hivyo. So nikaanza kuhesabu zile pesa. Na hesabu, na hesabu moja mpaka septante. Mule mkuhesabu hesabu na kutetemeka tetemeka, kidimile kimoya pu kikadumbukia mchoo. Aben! Dimile kadumbukia mchoo, nikabakia na 60,000. Hiyo 60,000 nikakamataga 50,000. Nikarudia nyumbani hivi, kajioni jioni ka usiku usiku. Nikarudia nyumbani. Hakuna mtu mwenye alijuaga hiyo siku. Baada ya kurudi nyumbani nikaziwekaga juu malende. Ndani zile nyumba zetu za nyasi unaweka malende juu pa kimya. Nikakafunga funga msashe nini ili seroane kama mvua itanyesha bia vile. Nikaiweka malende 10,000 ndo nikaiweka kawaida tu. Mfuka kawaida na nayo. Kesho asubuhi mapema, si unajua iko na hela, pata pesa tujue tabia yako. Nilianza kukongoa marafiki zangu. Kipindi hicho hela zilikuwa nyingi. Mpaka kwa marehemu mzee Maoma wa restora. Si unajua mtu akipata pesa anapendaga restora sana. Marehemu mzee Maoma alikuwa anapakua wali mpaka wa 100, anakupa wali wa 100 wa 200 Maoma. Kwa hiyo nilikuwa nalisha wenzangu marestora, wakisha shiba ndo tunaenda kwa mzee Shurika kipindi chile matine. Matine.
Na walipia watoto 10 pale mia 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 mia. Ale, oneni huko. Mimi hivyo niko bosi mambombo mano, majojo ikera. Si unajua kukera ndo nini? Kukera kununua vitu vyenye havina mpangilio. Kukakuwa wale mabraza wakaanza kujua taarifa, huyu dogo hizi hela amezitoa wapi nini? Wakapenda kukua karibu yangu, ninaona nipiga mkwala nampa 500 hivyo. Kulikuwa kama mabraza wawili 500, nikampa 500 akapotea hivyo. Sasa mama wa jirani yangu akapewa taarifa na mtoto wake Amigo, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa siitwi Amini kule Afrika aiza pale mdeba ananijua kwa jina ya Amigo. Hamisi ilikuwa ni jina kwa masomo shuleni. Hamisi pale ilikuwa Amigo. Amulesha watu ma restaurant, mulipila watu matine oshurika ale na pesa manga bivo tu. Kisha kwa hekima ya wazazi, unajua mama wa jirani yangu akakuya akamfuata mama yangu akamwambia kila kitu. Mama Jimmy, mama yangu akanifuata. Kacha unwa. Nilisikia uliogota pesa, uko na pesa hivi, ulizitoa wapi? Nikaanza kukaa na ile tu, unajua tena. Akanibembeleza na akanipiga piga mikwala pale, nikamwambia ndio niliogotaga, ziko wapi zileta hapa. Nikampashia mamangu mzazi ile 50,000. Mimi nikakuwa kama nabakia na demi ile tu zile. Juu hela zilikuwa kubwa kipindi hicho. 10,000 kuimaliza kwa siku ilikuwa ni kazi. Juu sisi watoto tulikuwa tujui kununua makapitula, ni kukera tu na kukula marestora. Mamangu akamata ile hela. Mamangu namkumbuka aka juu ajui kwenye nilizilokoda, sio eti ule mama ashajisipea zake ishapita siku mbili tatu. Lakini ule mama nikimuona namjuaga mpaka hivi, na niliombaga msamaha kwa Mungu anisamee huko juu, sijui naweza nikampatia wapi, kama alikuwa anaishi Makere kama Kigoma. Niliombaga mapema, akili inaanza kuya kuya hapa, ndio nikamuomba Mungu aniombee msamaha kwa ule mama, na baishaga nisamea, ndo hivyo kwa imani yangu bakanisameaga. So kwa hizo pesa mama akanunuaga kiato kia mweusi, akamnunuliaga babake mzazi marehemu Mzee Deluso. Zingine pesa sikujuaga ziliendaga wapi, juu mzazi ndio yuko nakulisha, ndio yuko nakuvisha. Nikapenda kuuliza uliza hela zilienda wapi, ale tulia hivyo. Si wewe uko na chapa msosi hapo hivyo. Sasa unajua ni kitu gani sasa nimejifunza, aiza wewe umejifunza hapa? Wizi sio mpaka wa kuchukua kitu cha mtu bila yeye kujua na kwa uficho, hapana. Hata ukiogota kitu na mwenye kitu anakuuliza, nimeokota kitu fulani, umeniokotea? Ukisema hapana wakati uko nazo tayari wewe ni mwizi. Uko mwizi unless uokote kitu na ule mwenye kitu ajui. Au ulikota njiani. Lakini ukiona mtu anaangusha kitu hivi na wewe unakimbia na wallet, unakimbia na pesa, wewe ni mwizi kama wezi wengine. Sasa inakuja swala la watu wenye wanakuwaga wanaokota mamilioni ya pesa, mamilioni ya dola, mamilioni ya mashilingi, mamilioni ya pesa za Burundi, mamilioni ya mafra. Wale wenye wanakuwa wanazirudisha, unajua wanakuwa wanaitwaje? Eti ni wapumbavu, ni wajinga. Umeshaokota hizo hela, kwa nini uzirudishe? Na wengine wanakuwa wanarudisha, wakirudisha kama ilikuwa milioni 10 wanakia kupewa 500,000. Tuliwaambia we ni mjinga, kwa nini ona wanakupa 500,000? Sasa zile zilikuwa ni pesa zako, zilikuwa saule, kwa sababu zile pesa, kwa sababu haukuzihangaikia zitateketea hivyo. Unaona zile pesa zangu zenye nilogotaka, kwanza sio zangu, ni za ule mama, ni za ule mama, sio zangu. Unaona gisi ziliendaga hivi, ni marestora kukera pyu. Kwa hela zenye sio zako, hela zenye sio zako, sio zako, sio jasho yako, hela za bwizi, utakufa hivyo hivyo, hautafanikiwa. Pesa ambazo huwa zinafanya kazi ni pesa ambazo ni jasho yako. Na kuhakikishia sasa hivi, tafuta wale wamwizi wote, uwaulize hela zenu ziko wapi. Wanaishiaga jela, wanaishiaga kufa na wanaishiaga kuwa maskini. Niambie tajiri hivi, Elon Musk ni tajiri wa kwanza duniani, ni mwizi? Hao wanaiba kikubwa, kuna kuiba kitoto na kuiba kikubwa.
Hivyo somo la leo ni kwamba pesa halali ni zako zenye ulizitumikia. Pesa halali ni zile ambazo umezitumikia. Ukipewa usimamie mradi, ukianza kuibaiba, ujue uko unarudisha tu mradi nyuma, kwa sababu zile hela sio zako, hautazifanyia nazo kitu. Kongo kuna kitu kinaitwa atunda. Atunda. Yaani wanakuiba pesa kimagendo. Anaomba chenchi hivi na zako na zote atunda. Mkiswahili ndo anaita chuma ulete. Waulize wote wamiliki wote wa chuma ulete wako wapi? Kuna mtu yuko na gorofa wa chuma ulete? Kwa sababu sio jasho yao, hawafikagi sehemu. Pointi ni nini? Wanafanyaga tu ni uharibifu na ucheleweshaji wa miradi ya watu tu. No, na kurudisha wale wajasiriamali na wafanyabiashara nyuma. No sense. Pesa zako ni zile ambazo unazifanyia kazi mkampani, unazifanyia kazi kijasiriamali, unazifanyia kazi kibiashara, ndo zako. Zingine sio zako. Jina langu ni Amisi Hassan bin Tigo, alo bochwa na nyakyondalo MM Sisosumolo kutoshola. Napatikana hapa Des Moines, Iowa. Kama ndio mara yako ya kwanza, please na kuomba kwa stori za kuchekesha, za kuhuzunisha, uchambuzi wa music video na music audio na vitu lukuki, hapa utapata huduma zote, tunahudumia vyote. Kama una historia, una simulizi kama hizi na ungependa ushare kwa watu, we mwenyewe hautaweza kushashia kwa WhatsApp uandikie mtu hichi ndio kinitutaga miaka ngapi, no. Unaweza ukanitafuta, utafanya hivi, unifollow kwenye Instagram yangu, uniandikie message kule, ndo tutapanana manamba. Kama una historia yako utaniambia nayo vizuri, alafu nitaisimulia kupitia hii platform yangu ya YouTube, ambapo watu watajifunza kupitia historia yako ya maisha yako, na hivyo tutajikuta tunabadilisha dunia na dunia yetu na community yetu, tunakuwa watu poa na tutaenjoy maisha mpaka gisi tutaenda kufa. Hauna baya, wewe jikufie. Jina langu ni Hamisi, bye. Tutaonana kwenye next video.